Wherever you are, you are watching this deliverance program. Father, I say thank you. I bless those who are watching us. I bless every person that is supporting your work by prayers, by whatever means. I decree prosperity and blessing upon their lives. I decree a new level in Jesus' name we pray.
Amen.
So keep watching Aviation TV. We begin deliverance. God is going to deliver you, to heal you, to bless you, and to take you far in your business, in your career, in your job, in Jesus' name. Amen. So,
Amen. Aha, tuendelee.
Naomba Mungu aniponye. Nimekuwa nikiumwa na kichwa for the last 3 months na tumbo. Halafu kwa familia hakuna mwenye anaweza saidia mwingine, ni maskini, hakuna chochote.
Aha. One touch. Come out. We, mama kema magonjwa gani?
No, no, no. Ay, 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 ay.
We simama.
Hey.
Mama kema magonjwa gani?
Hii hamtatoa. Hamtatoa kabisa.
Okay. Hiyo sasa si wewe utatuamulia. Hapo ni Mungu ataamua. Umemwekea magonjwa gani?
Nataka ashikwe na pressure.
Umeweka nini?
Pressure.
Pressure. Okay.
Na hali sasa.
Na hali sasa. Sasa mliwekaje hiyo pressure na hali sasa?
Nilikuja kwake.
Ehe.
Miezi 3 imepita.
Ehe.
Oh, nikapata alikuwa amepona.
Ehe.
Nikarusha.
Ukarusha.
Nikarusha.
Ulirushaje?
Nikaenda kwa choo.
Ehe.
Nikaongea pole pole.
Ehe.
Nikarusha ugonjwa.
Ngoja. Atulienda kwa choo. Ukaongea. Uongea tu ama kuna kitu kingine ulikuwa unafanya?
Kuna kitu nilifanya.
Ulifanyaje?
Nikasema huyu hata nishinda.
Ehe. Ehe.
Naona amepona. Naona anaendelea vizuri.
Ehe.
Hii pressure nitamrudishia.
Ehe.
Pressure ilikuwa inashika kijana yangu.
Oh. So venye ulisema hivyo. Ulisema tu kuna maneno ama nini ilikuwa kwa mdomo yako?
Si unajua?
Sijui, ndio sababu nimeuliza.
Si ni kale ka kitu kangu.
Ka kitu gani yako?
Kale kadawa.
Oh, ulikuwa na dawa. Kwa sababu unajua mchawi hawezi tu sema tu hata anasema tu na kitu ati hiyo pressure impate na inakupata. Lazima awe na kakitu. Ndio nilikuwa nauliza. So ulikuwa umeweka dawa kwa mdomo ukinena. Okay. Aha.
Lakini ni mwerevu.
Ni mwerevu.
Ni mwerevu.
Ehe.
Unajua leo Ameweka manto chini.
ni mwerevu aje? Ehe.
Akasema huyu alikuwa amekaa hapa. Akaweka manto chini.
Ehe.
Akaweka magoti. Ndio akakuja.
Ndio akakuja.
Akasema huyu leo lazima ataisha.
Ehe. Okay. Na sasa na hiyo umaskini inatoka wapi?
Hey. Wewe si ni mimi.
Ni wewe tu.
Ni mimi, sitaki waendelee.
Utaki waendelee?
Sitaki watoto wasome.
Okay.
Unajua mlifanya mtoto akafanya mtihani.
Okay. Tulifanyaje?
Mliombea mtoto.
Oh.
Hakuwa afanya mtihani.
Hakuwa afanya mtihani. Lakini venye alikuja akaombewa akafanya mtihani.
Alifanya mtihani.
Okay. Na sasa ulirushaje hii roho ya umaskini?
Niliweka vitu zao kwa nyungu.
Vitu zao?
Wakiwa ushago.
Ulichukua vitu zao, vitu gani hiyo?
Viatu, mchanga, makaramu za watoto, nywele, kila kitu.
Viatu, mchanga, makalamu, nywele, Kila kitu. Ukaweka kwa mtungi. Sasa hapo kwa mtungi nini nalalia?
Nyoka yangu mliua.
Nyoka ilikufa?
Mliua.
Ilikufa aje? Tuliua aje?
Na one touch.
One touch.
Si ndio?
Hey! Pigia Yesu makofi. One touch.
More fire.
Hey! Hello.
Hello.
Akuja upate one touch.
Yes.
Hey, usifikirie hapa tunafanya mchezo.
Hey.
Usione sasa ati apostle yuko sasa. Sasa hapana.
Hey.
Ile upako ulio juu yake.
Yes.
Amesema Mayororo daughters.
Yes.
Nimeachilia juu yenu.
Amen.
Mwende mng'oe mapepo.
Yes.
Mwende watu wapone.
Yes.
Mwende watu wafunguliwe.
Yes.
Unakuja tunaweka one touch. Si umesikia?
Yes.
Ni mimi nimesema?
Hapana.
Si ni mapepo wenyewe wanakiri?
Yes.
Hii one touch. Si mchezo.
Hey.
Ai, hii mkono yetu usione ni mkono tu ya kawaida. Ikifika saa hii Mungu anawasha moto kwa mikono yetu.
Oh yes.
Tukiweka tu one touch mapepo inatoroka. Magonjwa inaisha.
Yes.
Watu wanabarikiwa.
Yes.
Tukisema pokea ororo unapokea. Na unaenda kudominate.
Amen.
Pigia Mungu wa Manyuru makofi. Sasa niulize. So ukawajengea madhabahu ya umasikini. Okay.
Unajua kitu alikuwa amesahau hapo kwa choo kwa ameweka kitu.
Huku kwingine ameweka anointing, ameweka kila kitu.
Kwa choo. Sasa hapo sasa venye alisahau kuweka anointing kwa choo.
Lakini kwa choo amesahau. Hapo ndio ni hajaweka hata stika.
Hapo ndo kuna nini?
Hapo ndio niliingia.
Hajaweka hata stika. Oh, hapo ndo uliingia. Hapo penye hakuna stika.
Huku kwingine kulikuwa fire, fire, fire.
Oh, sasa huko kwingine ungeweza kuingia.
Singeweza kwa choo.
Ukaingia pahali ambapo hajaweka prophetic tools. Okay. Sasa leo ni mwisho wako.
Usimpe kazi, usimpe hiyo kazi.
Yes.
Leo Yesu alisema kilicho na mwanzo
Sitaki! Ui!
Kona mwisho.
kiko na mwisho.
Yes.
Haya, mwisho wenu umefika. Beba mizigo mwende kuzimu. Nenda kuzimu. Beba mizigo. We, ingia na kichwa. Ingia na kichwa. Ingia 1 2 3. Ingia na kichwa kuzimu, ingia, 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 ingia. Chukulu. You're free in Jesus name. Simama dada. Inaitwa total deliverance in Jesus name. You are free. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua venye ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Haujui. So ishara ni kuonyesha kwamba Mungu amekufungua.
Amen.
Sasa hii magonjwa si ya kawaida.
Kichwa imeshinda ikiniuma na tumbo.
Sasa kuna mtu alikuja kwako. Ulikuwa kwanza mgonjwa ukakuja ukaombewa ukapona.
Nikapona kabisa.
Sasa venye adui alijua umepona, akarudi.
Yes.
Sasa nikuulize, ni wapi haujaweka stika kwa nyumba yako? Ebu kumbuka ni wapi hujaweka stika?
Labda kwa choo. Kwa choo.
Ni kwa choo ndio hujaweka stika. Sasa hapo penye hujaweka stika, hapo ndio adui aliingia. Na akasema hapa sasa ndio mnapata amani, sababu huku kwingine kote kulikuwa kuna waka.
Yes.
Sababu umeweka stickers. So angeweza kwenda kwingine, akaenda hapo kwa choo sababu hakukuwa kuna waka.
Ni ukweli.
Maana huku umeweka stickers. So venye alienda huko alikuwa na dawa kwa mdomo. Na akanena tena hiyo magonjwa ikurudie.
Enyewe.
Ndio sababu imerudi. Alafu umasikini ni huyo huyo tu adui.
Saa hii kila kitu kimekwama kabisa.
Sababu vitu zenu zilichukuliwa. Mavazi, viatu, kalamu za watoto zilichukuliwa, ziko kwa mtungi. Wakafunga baraka zenu zote. Hata mtoto hako anafaa kufanya mtihani. Lakini venye ulimleta hapa One on one, akaombewa na papa.
One on one.
Ndio sababu amefanya mtihani.
Amen.
But lengo la wachawi ama mpango ya wachawi ilikuwa asifanye mtihani.
Hata alikuwa amepelekwa hata polisi.
Alikuwa amepelekwa hata polisi. Si unaona?
Kisirani tu.
Sasa walikuwa wametumia hiyo njia wamweke huko ndio asifanye mtihani. Lakini venye ulikuja one on one, ukapata one touch kutoka kwa nabii.
Yes. Yes. Yes.
Kila kitu ikafunguliwa. Mtoto akafanya mtihani Na amepita.
Na amepita.
Hey!
Amen.
Amen. Pigia Yesu makofi. Hey! Amepita.
Amepita.
Hey!
Jua hata hiyo mwaka hakusoma mwaka mzima.
Mwaka mzima Hakusoma.
Hakusoma. Alikuwa anaingia wanamfukuza tu fizirani hivyo hivyo tu.
Lakini venye ulimleta one on one, akaombewa na papa. Mtu mwenye hajasoma mwaka mzima akaenda akafanya mtihani Na akapita.
Na amepita.
Hiyo unaonaje hiyo?
More fire. More fire.
Kanaani kuna baraka.
Baraka. Hakika Kanaani kuna baraka.
Kanaani kuna baraka.
Baraka.
Kanaani kuna baraka kwa wale waliotubu.
Hakika Kanaani kuinuliwa.
Kanaani kuinuliwa. Kanaani kuinuliwa kwa wale waliotubu.
Hakika Kanaani kuenda mbele.
Kanaani kuenda mbele.
Mbele zaidi.
Kuenda mbele kwa wale waliotubu.
Hey. Hakika kama umetubu twende. Hakika na wanafunzi twende. Twende tuhitimu. Hakika na wanacheo twende. Wanachuo twende.
Akisema hakuna wa kupinga. Twende, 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 twende.
Sema amen.
Amen.
Ororo ya pesa.
Ororo ya pesa.
Nivunje madhabahu.
Uvunje madhabahu. Uvunje madhabahu ya uchawi. Ororo ya pesa.
Na kazi.
Na kazi.
Tung'ae.
Ung'ae. Kabisa.
Tu hawataki ning'ae.
Hawataki ung'ae. Lakini leo Mungu anabadilisha.
Amen.
Utang'aa kupitia hiyo ororo ambayo unaenda kuachilia juu yako.
Amen. Yes.
Unaenda kung'aa kibiashara, kindoa, kifamilia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Unang'aa, unang'aa, unang'aa.
Yes. Yes.
Hey.
In Jesus.
Hii ni soma soma.
Hii ni kali.
Hii ni ororo. Mule muongezee.
Dada. Ngoja kwanza tuulize.
Muongezee kwanza.
Nini imemsukuma mpaka anapiga soma so hivyo?
Sijui.
Haujui? Si ujizuie?
Weka ingine pastor.
Niangalie kwanza, jizuie.
Ndio hiyo.
Jizuie.
Ndio hiyo. Ngoja. Bado.
Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mwema.
Ambia Mungu wewe ni mwema.
Wewe unatupenda. Wewe ni wa baraka. Wewe unabarikiwa. Wewe unaokoa. Baba. Wewe unatulinda wewe. Sema. Wewe unatulinda. Wewe ni moto wetu wewe. Wewe ni moto wetu. Sema, sema. Wewe ni wa ororo. Ororo. Wewe ni wa ororo. Wewe ni wa manyuru wewe. Baba. Wewe ni wa manyuru. Jerusalem. Jerusalem. Jerusalem inuliwa. Jerusalem. Jerusalem. Baba. Jerusalem barikiwa we. Jerusalem. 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 Baba. Jerusalem. Sema. Jerusalem shangilia. Jerusalem. Jerusalem. Ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Yesu, ninaye Baba. Sema, sema. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba. Ametenda siku ya leo. Ninaye Baba, ninaye Baba. Ni wa manyuru, tumuimbie. Ametenda mambo makubwa, tushangilie. Wapi shangwe, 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 shangwe. Ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba, ninaye Baba. Anabariki, anainua, anatenda. Huyu Yesu, tushangilie. Mungu wetu ndiye Mungu wa ajabu. Ninaye Baba, Yesu ninaye, Yesu ninaye, Yesu ninaye.
Shangwe na nderemo. Ukiwa na Yesu, mambo ni nywee.
Yes.
Yes.
Ukiwa na Yesu, ushindi ni wako.
Yes. Yes.
Ukiwa na Yesu, baraka ni teletele.
Yes. Amen.
Ukiwa na huyu Mungu wa Manyuru, unashinda vita.
Yes. Amen.
Wakati maadui wanapanga kukuangusha, hivyo ndivyo Mungu wa Manyuru anapanga jinsi ya kukuinua.
Yes. Amen.
Wakati wanapanga kukumaliza, hivyo ndivyo Mungu wa Manyuru anapanga kukuendeleza.
Yes. Yes. Amen.
Hey!
Hey.
Dada, ambia Mungu asante.
Mungu asante kwa kunifungua, nitakutumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Tuendelee.
JTM, Mi nilikuwa kazini Thursday, nikaona maskari wamekuja.
Mofaya.
Wakaniambia toka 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 kwa ofisi. Nikatoka. Hivyo hivyo mpaka police station. Sasa kwenda police station nikaambiwa mimi, by the way, mi ni caretaker. Sasa wakaniambia nilienda nyumbani tarehe 23 nikaacha mtu mwingine. Ati hiyo 24 kuna mzee wa miaka 45 alikuja na mtoto wa miaka 15 6 hivi. Sasa hiyo ndio ilikuwa sababu ya kunishika. Sasa kwenda huko hakuna mzee, sikuona mtu. Nilishikwa tu na msichana, msichana kufika hapo akaenda. Na hiyo ikawa hivyo hivyo. Kesho yake wakaniitisha 100K, nikawa sina. Wakaniambia niende niuze ng'ombe. Nikamwambia sina ng'ombe.
Sasa unataka Mungu akufanyie nini?
Mimi nataka maliza hiyo kesi juu kesho niliambiwa nifike hapo saa 2.
Kesho? Nataka Mungu amalize hiyo kesi.
Amalize na hiyo kisirani ishe.
Hiyo kisirani. Yes. Situtoe hiyo kisirani. Hii yenye umesukumiwa ndio ufukuzwe kazi. Tutoe hiyo kisirani.
Usitoe hiyo. Usitoe.
Tusitoe nini?
Hiyo usitoe.
Nini hiyo?
Unajua alikuja hapa.
Ngoja tusitoe nini?
Hiyo ni yetu. Hiyo ndio tunamalizanga nayo.
Hiyo ndio mnamalizanga nayo?
Imagine.
Nini hiyo?
Yeah.
Nini hiyo?
Alikuja hapa.
Ati?
Alikuja hapa. Imagine ule ni ule alikuja kama ana kitu. Nakwambia saa hii ndio ako na kitu, lakini saa hii nakwambia usitoe, ndio anatumaliza. Ai!
Sasa ni nini? Ngoja. Mmefanyaje ndio makesi imeanza kumwandama?
Unajua alikuja hapa akapewa uroro ya
Akapewa roro yani? We, simama. Aya, simama. Ati unasema ni alipewa nini?
Alikuja hapo ukampatia pesa. Alafu hiyo pesa naye kwake ni kama maji. Nakwambia ametushinda. Tunamchukia.
Mnamchukia?
Sio kwa kazi. Sio nyumbani. Sio kila mahali.
So mmefanyaje ndio anaandamwa na makesi?
Sasa Disemba alikuja na gari. Ati yeye ni mwanaume sasa. Akakodesha hadi gari.
Akakodesha gari. Alafu
ikamleta mpaka kwa mboma. Wakati wa kurudi akaitisha tena. Ati ikambeba. Na sisi tunabebana na matatu. Na yeye tulikuwa tunasaidiana chakula kuomba ona.
Unasikia hiyo?
Ati tunaombana
Unasikia ngoja, unasikia venye mapepo inasema? Alikuja hapa tukampea ororo ya pesa. Venye alipokea ororo ya pesa, sasa akaenda nyumbani amekodesha gari. Private vehicle.
Na alikuja kama hana kitu.
Na alikuja hana kitu. Akaenda nyumbani na gari yake.
Ndio.
Sasa maadui wanasema yeye anakuja na gari yake na sisi tunapanda matatu.
Walikasirika.
Wakakasirika. Alafu ndio wamemwekea makesi.
Tunaumwa. Tunaumwa.
Mnaumwa?
Unasikianga kuumwa?
Nini inawauma?
We.
Ni nini inawauma?
Nakwambia. Anguziki lakini.
Aguziki.
Wewe.
Kwa nini aguziki?
Ako na kila kitu.
Ako na kila kitu.
Sio kuku, sio mbuzi, sio kondoo, sio ng'ombe.
Sio kuku, sio mbuzi, sio kondoo, Sio ng'ombe.
Kwake. Hey, hey.
Na alikuja hapa hana kitu.
Unasema nini? Tulikuwa tunasaidiana chakula. Tulikuwa tunasaidiana chakula. Umepika nini?
Mlikuwa mnamsaidia na chakula? Hakuwa na chochote.
Haya, atoe wapi bwana?
Lakini baada ya kukuja hapa akapokea ororo ya pesa.
Wewe. Sasa mtu anakondesha gari.
Sasa anakodesha gari.
Si ni kuisha tunaisha.
Nyinyi mnaisha.
Ni kuisha tunaisha.
Oh.
Tunaishanga.
Sasa yeye anabarikiwa, nyinyi mnaisha.
Imagine.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Ndio.
Ndio Nimesema wakati maadui wanakaa kukupangia kuanguka, naye Mungu anaweka mikakati yake jinsi ya kukuinua.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Wakati wanapanga kukumaliza, naye Mungu anapanga kukubariki na kukuinua.
Yes. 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 Amen.
Hey, ndio sababu we are say our God is a consuming fire.
Yes.
Eh, mnataka kumaliza pesa?
Tunataka kumaliza hiyo pesa. Wewe unafikiria hiyo kesi ni kidogo?
Eh.
Ya watoto.
Oh, sasa mmemletea makesi ya kumaliza pesa.
Ile nakwambia hapo ndio hapo ndio anaenda.
Okay.
Kazi ishe.
Mnaona venye shetani ni mjanja. Wanatafuta njia usikuwe na pesa. Eh? Sasa wanamwekea makesi. Eh.
Aliniita.
Eh.
Aliniita.
Eh.
Ati kakasirika.
Eh.
Mimi nataka kuuza hizi ng'ombe.
Eh.
Sistake akamwambia aje?
Eh.
Ndio ameandika sistake.
Eh.
Wacha nikuitie mtu mwenye ananunua.
Eh.
Huyo akamwambia bana, nataka kuzipeleka kwa soko.
Eh. Eh. Eh.
Akasema, kama ananunua muite.
Eh. Eh.
Huyo mzee vyenye alikuwa amekuja.
Sasa ngoja niulize, mulifanyaje ndio hii kesi ikakuja?
Hii hatutaki.
Eh.
Hata huko hakuna kesi.
Amutaki nini? Ehe.
Ni sisi.
Ni nyinyi mumemwekea tu.
Hakuna.
Eh.
Si walienda wakamwambia wameshika mzee akaponyoka.
Eh.
Tangu lini? Uliona wapi wewe?
Eh. Eh.
Wapi? Hata msichana hakuna.
Eh.
Ni sisi.
Na mnatoka ufalme gani?
Aiwe.
Eh.
Tumebeba.
Mumebeba?
Tumebeba kila kitu.
Mumebeba nini? Mmetoka ufalme gani?
Wewe tunarukanga. Unaona unaona hiyo siku yeye alikuja nyumbani.
Mnarukanga? Eh. Eh.
Kijana wake alisikia umbwa imewika.
Eh.
Akamwambia wewe mama unakuaga aje?
Eh.
Nipatie torch.
Aya, simama. Simama.
Usijaribu kunishika.
Eh. Sikushiki. Eh, kwani nikikushika nini nafanyika?
Wacha nikueleze uniache.
Eh?
Utaniacha? Utaniacha?
Wewe ngoja. Sasa mmefanyaje?
Kijana wake mama yake akasahau akaenda kulala na torch.
Eh. Eh.
Umbwa zikabweka.
Eh.
Kubweka.
Eh.
Kijana akampigia simu.
Eh.
Mama iko wapi torch? Akamwambia niko nayo.
Eh.
Akamwambia leta.
Eh.
Kijana akakuja akapata tochi chini ya mlango.
Eh. Eh.
He, na sisi tulikuwa hapo nyuma ya choo.
Mlikuwa nyuma ya choo usiku mkifanya nini?
Imagine. Tunafanya kazi yetu.
Kazi gani hiyo? Mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Hmm?
Mlikuwa mmekuja kufanya nini?
Wewe unajuanga.
Mimi sijui, ndio sababu nauliza.
Acha nikuonyeshe.
Hebu wacha. Hebu tuonyeshe.
Sasa mimi siwezi shindwa.
Eh. Ehe.
Nilikuwa hivi.
Ehe.
Nawaangalia.
Eh.
Imagine niko na kinyasa.
Uko na kinyasa?
Sikuwa na kazi, mlikuwa mmenipitisha.
Eh.
Alafu nikaendea vitu zangu nikauza ng'ombe.
Eh. We, sasa tuonyeshe ulikuwa unafanya nini usiku? Eh.
Mimi niliita wenzangu.
Eh. Ehe.
Sasa niko hapa na bibi yangu.
Eh. Ehe. Ehe.
Eh.
Ehe.
Kwanga na yeye.
Eh.
Eh.
Ehe.
Bibi anatingisha na mimi nafanya hivi.
Ehe.
Bibi anatingisha na mimi nafanya hivi.
Na mlikuwa na nguo? Na mlikuwa na nguo?
Sisi? Tunakuanga na ya ndani. Ya ndani.
Ati mnakuanga na gani? Na gani?
Si ya ndani kidogo.
Ya ndani tu.
Eh.
Ndio mlikuwa mmevaa.
Sasa
Sasa mkifanya hivyo, nini inafanyika kwake?
Unajua?
Eh.
Kwake hatuingiangi.
Aha.
Ameweka fence.
Ameweka fence.
Kutoka chini mpaka hakuingiliki.
Ehe. Ehe. Hakuingiliki.
Ni maumbwa tu.
Ehe.
Hakunguziki.
Eh.
Sasa tukaona hapa kwa choo.
Eh. Eh. Eh.
Si tufanye hivi.
Ehe. Ehe.
Mkifanya hivi zinaenda.
Eh. Ehe.
Venye kijana yake alikuja na torch.
Eh. Ngoja, ati mkifanya aje?
Ati zinaenda
Mkifanya?
Sasa, si tukifanya hivi.
Eh. Aje? Ehe, nini inaenda?
Si ndawa yetu.
Oh, uchawi yenu inaenda.
Alafu sasa hapo
Kwani uchawi inatoka na nyuma?
Kwani natoka na nyuma?
Eh?
Huku kuna kitu kizuri.
Enyewe huko nyuma kutokangi kitu kizuri.
Sasa na mimi nikaambia bibi yangu ni kama wameamuka.
Eh. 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 Eh.
Kijana akakuja juu tulikuwa tunalinganisha na nyumba ya kijana yake.
Eh. Eh.
Ya mama iko hapa.
Eh.
Mama yake hatutaki story yake sana.
Eh.
Kijana yake akafanya chochote. Kwa.
Eh.
Hehe.
Eh.
Aliniona.
Alikuona?
Ana macho ya kiroho.
Ana macho ya kiroho.
Mama yake aliona ndege ngapi?
Eh. Mbili.
Mbili.
Eh.
Chua kwa babu. Chua kwa choo.
Ngoja, ngoja. Kwani mlibadilika mkawa ndege?
Kwani tunaendanga aje?
Eh.
Mimi nilitangulia chua, bibi yangu chua.
Eh, eh. Eh.
Mama akasema, "Ai, ndio hawa.
Eh, eh.
Ndio hawa."
Eh.
Jana akarudi akafunga akalala.
Eh.
Asubuhi akaambia sisake, niliona ndege ngapi?
Eh. Eh. Eh.
Ah, ni kama watu tu, lakini hapa akukalikangi.
Eh. Eh.
Hapa ni more fire.
Akukalikangi. Huko ni more fire.
Akaambia sistake, ukiamka asubuhi unaweka aviation.
Eh. Eh. Eh.
Hata kama unaenda wapi, inatupa tu hiyo kitu.
Eh. Eh.
Na sisi hatupendi.
Amupendi.
Hatupendangi hiyo.
Kwani Aviation na wafanyaje?
Ati?
Aviation TV na wafanyaje?
Ai!
Eh.
Nikuulize.
Eh.
Unaona hiyo tu?
Eh. Nini hiyo? Hebu simama kwanza utuambie. Simama kwanza utuambie. Hiyo Aviation TV na wafanyaje?
Unaona hii area?
Eh.
Tunasemanga huyu ni mtu wa uongo.
Eh. Oh.
Lakini huyu anasema mali amenitoa.
Eh. Eh. Eh.
Hapana.
Eh.
Huyu ni mtu pasa wangu nampenda.
Eh.
Oh.
Okay.
Sasa aliambia Mungu hii mwaka hataki pikipiki, anataka gari.
Eh. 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 Anataka gari.
Akakuja akawekwa ile kitu.
Eh. Eh.
Ile kitu.
Kitu gani hiyo? We kuja. We simama. Simama. Kitu gani hiyo?
Ile iliwekwa hivi.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Hiyo kitu ni moto.
Gani hiyo inaitwaje?
Ilimwagiliwa hivi.
Inaitwaje?
Wow, ulizani huyo.
Eh? Eh?
Ulizani huyo anawekanga.
Hiyo kitu inakaaje?
Ya, ni mafuta mafuta tu.
Mafuta mafuta.
Ni wiki mbili tu imepita.
Anointing oil.
Ni kitu kama hiyo sasa.
Eh. Eh.
Akasema naenda huko niweke hiyo mafuta hiyo kitu.
Eh. Eh. Eh.
Mungu.
Oh, hiyo horn oil. Oh, hiyo mafuta ya pembe. Oh.
Usitaje na sisi tuko na hiyo. Usitaje. Sasa
Sasa venye aliwekewa mafuta ya pembe.
Ati alikuja akisema kwa roho anataka gari.
Eh. Eh.
Gari ati venye alienda nyumbani na gari ya kukomboa.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hii mwaka nataka yake.
Eh.
Si wanaambiwa waseme hivyo.
Eh.
Sasa na sisi hatutaki.
Eh. Amutaki.
Hatutaki hiyo.
Okay.
Hatutaki.
Eh.
Lazima akae nyuma yetu. Atakuja huko.
Eh.
Huko huko huko.
Wapi huko?
Anakuja kukaa na sisi.
Wapi? Mnataka kuja wapi?
Kwani huko nyumbani tukae na yeye.
Wapi? Oh, mnataka arudi nyumbani? Akae huko.
Niache.
Eh.
Si uniache kidogo.
Mnataka sasa unataka kufanya nini?
Nataka nipumzike.
Eh. Upumzike. Hapa hatupumziki. Enda upumzike kuzimu. Beba mzigo, leta kichwa chake. Leta tugonge one touch. We, one touch. Aya, nakumaliza. Pa! Na kuzimu. Enda upumzikie huko kuzimu. Huko ndo unaweza kupumzika. Ingia na kichwa. Ingia. 1 2 3. Ingia na kichwa. Wewe, ingia na kichwa. Ingia na kichwa. Ingia. 1 2 3 kuzimu. In Jesus name. You're free. Sasa uko free dada. Uko free.
Nisaidie maji.
Usaidiwe nini?
Maji.
Kwani unasikiaje?
Kiu.
Kiu.
We.
Aya.
Kiu iishe.
Kiu iishe.
Ndio hiyo. Dawa ya wachawi.
Amesa. Amesa.
Dawa ya wachawi. Kunywa ingine we.
Aya, fungua mdomo tena. Fungua mdomo.
We. Si ulikuwa unataka maji.
Salitaka maji.
Kimeumana. Kimeumana.
Aenda kuzimu. Enda kuzimu. Mbio. Kuzimu. 1 2 3 kuzimu. In Jesus name. Sasa uko free. Unasikiaje sasa?
Niko sawa.
Bado uko na kiu? Imeisha. Kiu imeisha. Uko sawa sasa? Unajua venye ulikuwa unaongea hapa? Haujui? Umetuonyesha hapa maneno. Sasa niulize, wakati ulikuwa nyumbani, wakati kuna usiku ulitoka nje ukaona ndege wawili.
Tulienda nyumbani. Alafu hiyo usiku hatukulala. Kulala tu kidogo. Kubwa zinawika wika.
Zinabweka.
Kijanangu akaniitisha torch. Nilikuwa nimelala nayo. Nikampatilia hapa kwa mlango. Kuchukua, akaanza kumulika. Kumulika kidogo, nikaona ndege mbili kwa choo zimetoka. Pu, pu, zikaenda.
Sasa hizo hazikuwa ndege. Ilikuwa ni watu.
Maybe na bwana.
Ilikuwa ni bibi na bwana. Walikuwa wanafanya mambo yao wakizunguka wakizunguka. Walikuwa wanasema wanafanya hivi, wakiachilia madawa zao, wakifanya hivi. Na mzee. Lakini sasa Mungu amekufungua.
Amen.
Kenye utafanya udedicate huyu mtoto.
Maana ni uchawi.
Nilimfanyia juu hiyo Disemba tarehe 22. Nilisikia nimeamshwa. Nikaambiwa amka. Ombea kijana wako. Nikaamka. Kesho yake nikaota amegongwa na ng'ombe.
Sasa kile utafanya umfanyie personal dedication na udedicate nyota zake. Sawa. Kwa sababu maadui wanataka kukutoa Nairobi urudi ushago.
Ni kweli yake.
Sasa hata hii makesi hii kesi yenye uko nayo ni uchawi. Hakuna kitu hapo.
Ndio, hakuna mtu niliona.
Ni uchawi. Sasa wanataka kutumia hiyo njia wamalize pesa zako. Sababu wakati ulikuja hapo ukapewa ororo ya pesa. Sasa uko na ng'ombe, uko na kuku, uko na mbuzi, uko yani uko na kila kitu. Mpaka kondoo uko nazo. Sasa wanatumia hiyo njia ili kukufilisisha.
Washindwa.
Washindwa, wameshashindwa. Sasa pokea ororo ya pesa na kuwamaliza.
ya pesa na
Sasa double double double. Si saa hizi si ulikuja ukapokea ororo. Sasa uko na ng'ombe, uko na kondoo na mbuzi. Uko na kuku. Sasa napea ororo ya gari.
Amen.
Ya gari.
Nataka.
Wewe ukienda si ulikodesha gari. Lakini sasa raundi hii ukienda unaenda na yako.
Si ndio?
Si kukodesha tena. Ororo. Ndio hiyo tayari. Wewe. Gari ndio hiyo. Gari ndio hiyo. In Jesus name.
We, usigonge watu.
Dada, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
We, naendesha tu, sijui naendesha nini.
Ulikuwa unaendesha? Ulikuwa unaendesha nini?
Gari hata baiskeli sijui kuendesha.
Ulikuwa unaona unaendesha gari na hata hujui kuendesha baiskeli. Lakini umeona ukiendesha gari. Sasa hivyo ndio Mungu amekuinua. Utaendesha gari yako. Ambia Mungu asante.
Nataka ororo ya kumaliza.
Sasa hii Uwafyeke.
Nataka niwavyeke.
Ororo ya kuwafyeka.
Kabisa.
Ile ororo ilikuwa kwa Daudi. Alifyeka Goliathi. Ayapokea.
I receive.
Ingine, rusha ingine. Haya, rusha.
In Jesus name.
When Jesus says yes, nobody can say no. Sing when Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Say when Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus gives you victory, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus gives you money, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
Say nobody, say nobody, say nobody, say nobody, say no witches, say nobody, say no mama, say no sorcerer, say no enemy, say nobody, no, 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 say nobody, no, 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 say nobody, no, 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 say nobody,
Can say no. Can say no. Can say no. Can say Can say no. Can say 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 no.
Amen. Dada, ambia Mungu asante.
Sasa ni Mungu, nitakutumikia siku zangu za maisha yangu yote.
Amen. Mtazamaji, msikilizaji, pahali ulipo, nataka niombe na wewe. Hayo magonjwa yamekuhangaisha, madeni yamekuhangaisha, vifungo vimekuhangaisha, misfortune kila wakati, hauna ndoa, na wewe ambao uko na ndoa hauna amani kwa ndoa. Sasa hivi Mungu anashuka popote ulipo, kama uko kwa nyumba, uko kwa ofisi, uko kwa biashara yako, uko safarini.
Yes.
Kuwa tu na imani, maana umbali sio kizuizi katika ufalme wa kiroho. Ni wewe kuamini.
Shikilia hiyo runinga, shika hiyo TV ambayo unatutazamia, shika hiyo redio ambayo unatusikiliza, shika hiyo simu ambayo umetufuatilia tangu tulipoanza kipindi hichi cha ukombozi, maana ni wakati wako sasa. Mungu ashuke kwa biashara, ashuke kwa nyumba yako, kwa watoto, kwa mume wako, kwa mke wako, kwa kazi yako, hakuinue. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji, msikilizaji ambayo Bwana ameteswa na magonjwa, ameteswa na vifungo, ndoto mbaya kila wakati. Hata kuna huyu anatutazama anatusikiliza usiku halali, wachawi wanamkimbiza, wanyama wanamkimbiza, hana amani, kila wakati ni misfortune. Siku ya leo naachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako, navunja hizo laana, nakemea hizo mapepo, nakemea hiyo uganga, nakemea hiyo uchawi, ninachoma kila vifungo, ninachoma hiyo magonjwa, ninachoma hiyo roho ya madeni, ninachoma hiyo uchawi, naachilia fire, chomeka fire, hiyo uchawi, hiyo laana, magonjwa, chomeka, bleeding, chomeka, kutokuwa na kazi, chomeka, hiyo madhabahu ya wachawi, ya waganga inayonena kinyume yako, ya familia yako, chomeka, hiyo laana ya kitovu na kutenganisha na hizo laana, chomeka, hiyo uganga, hiyo uchawi, hiyo irizi ilitumika kufunga baraka siku ya leo, chomeka, chomeka, fire, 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 fire. In Jesus name. Pokea urejesho, urejesho wa kazi. Pokea kibali. Wewe ambaye umekataliwa, unaanza kukubalika tena. Wale waliokukataa wataanza kukubali, wataanza kukutafuta. Pokea kibali cha Yesu Kristo, pokea neema ya Mungu, pokea hiyo kazi ambayo ulipoteza, pokea ndoa yako, pokea baraka zako, pokea uponyaji, hayo magonjwa yako tena, maana Mungu ameondoa. Maana kwa kupigwa kwa Yesu wewe na mimi tumepona. Wacha hilo neno likatimie katika maisha yako. Ulete tu ushuhuda popote ulipo, tuma tu ushuhuda. Kuna nambari kwenye runinga yako ya SMS. SMS tu useme, hakika niliamini na nikapata uponyaji, hakika niliamini na nimeitwa kazi, hakika niliamini na saizi nimeenda ng'ambo. Na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakuinua. Basi mtazamaji na msikilizaji, Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua, na uzidi kutazama runinga yetu ya Aviation TV, maana ni runinga ya urejesho. Vile vile wewe msikilizaji ambao unatufuatilia katika redio zetu za Aviation FM, endelea kusikiliza, maana ni redio ya ukombozi na uponyaji. Na wewe ambao unatufuatilia katika mitandao ya kijamii, Mungu na azidi kukubariki, azidi kukuinua. Pokea kibali cha Mungu. Na hapa sisi tunasema JTM siku zote ni more fire. God bless you. Shalom, shalom, shalom.